Aliyekuwa mwigizaji wa kipindi cha Vioja Mahakamani mwenda zake Gibson Gathu Mbugua almaarufu Prosecutor atazikwa Jumanne tarehe 3 Januari mwaka 2023 katika kijiji cha Matundura eneo la Kinangop Kaskazini kaunti ya Nyandarua. Mwili wake ulisafirishwa leo hadi Nairobi kutoka Eldoret alikofariki tarehe 22 mwezi huu kutokana na tatizo la figo. Familia yake inatoa wito wa usaidizi zaidi wa kifedha ili kukamilisha mipango ya mazishi.
Jeneza lenye mwili wa Gibson Gathu Mbugua liliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Alhamisi asubuhi kutoka Eldoret alikofariki Alhamisi wiki jana. Familia, marafiki na wafanyikazi wenzake wana huzuni tele. Kisha jeneza hilo likapelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee Funeral Home ambapo mwili wa mwigizaji huyo hodari utalazwa hadi siku ya mazishi yake Jumanne.
Mzee, ungetaka koti iahirishwe uweze ulie ama utaweza kutoa ushahidi?
Kwa miongo kadhaa, Gathu au Prosecutor jinsi alivyofahamika, aliwaburudisha Wakenya kwenye makala ya runinga ya KBC ya Vioja Mahakamani.
Majina kamili unaitwa nani?
Si nimesema?
Mzee.
Oh, niambie sasa wewe.
Yeah, majina kamili. Mzee, wachana kitabu.
Mwigizaji huyo aliugua kisukari kwa miaka 20 kabla ya kukumbwa na maradhi ya figo.
Sometimes last year, he developed kidney failure and he had to go for dialysis for two days a week. Then later, 3 days a week.
Wakati alipohitaji figo, Gibson alisaidiwa na bintiye Grace Gathu.
I gave him my kidney, and I would still do it again. If I could, I would even give him my heart for him to survive. It gave him time. It gave him time to go to heaven, to make it and make it right with God. So I have no regrets.
The doctors did each and everything that he may continue with his life. But a time came, and when the infection was just too much, there's something that they had to do. They had to remove the immunosuppressant drugs. And so as a result of that, the body had to fight the foreign body in his body, that is now the kidney. So I miss him so much, and we shall miss him.
Familia ya Gathu inatoa wito kwa mashabiki wake kuwasaidia katika kumpa mwigizaji huyo maziko anayostahili. Usaidizi wa kifedha unaweza kutumwa kupitia nambari ya M-Pesa Paybill 247 247, nambari ya akaunti 777626, jina la akaunti Gibson Gathu Mbugua. Mwili wa marehemu Gibson Gathu utaendelea kulazwa katika hifadhi ya wafu ya Lee hadi siku ya Jumanne atakapozikwa, na familia yake inazidi kutoa wito kwa wahisani kujitokeza na kuwapa msaada wowote ili kuwawezesha kumuaga kwa hadhi. Nancy Okware nikiripoti kutoka katika hifadhi ya wafu ya Lee, Nairobi.